Mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 12 asubuhi katika lindo la mashine ya kukoboa mpunga ya Mambo Mazuri iliyopo kijiji cha Misufini, kata ya Nakayaya, wilaya ya Tunduru, askari wa kampuni ya ulinzi ya ASA Security Guard wakiwa kazini waligundua kuibiwa silaha yao moja aina ya shotgun Baikal yenye namba za usajili 09010194 na risasi zake mbili. Baada ya tukio hilo kutokea, jeshi la polisi lilifanya msako mkali ambapo kupitia taarifa za kiintelijensia mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 7 mchana huko kijiji cha Beas, kata ya Masonya, jeshi la polisi lilifanikiwa kuipata silaha hiyo aina ya shotgun ikiwa na risasi zake mbili, ikiwa imefichwa chini ya ardhi na kufunikwa na majani makavu ndani ya uzio wa majengo ya chuo cha VETA Tunduru ambayo yanaendelea kujengwa. Watuhumiwa wanne ambao ni walinzi wa kampuni hiyo bado wanashikiliwa kwa mahojiano zaidi na mtuhumiwa mwingine mmoja bado anatafutwa. Mafanikio la pili ni kupatikana kwa silaha aina ya gobole mnamo tarehe 22 mwezi wa 6 2024 majira saa 5 usiku huko kijiji cha Mbarikiwa, kata ya Matemanga, wilaya ya Tunduru, jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja aliyetambulika kwa jina la Hatib Saidi Mtila, huyu ana miaka 44, mkazi wa kijiji cha Mbarikiwa, wilaya ya Tunduru, akiwa na silaha moja aina ya gobole lisilokuwa na namba na limetengenezwa kienyeji ambalo ilikuwa akimiliki kinyume cha sheria za nchi. Silaha hiyo ilikutwa ikiwa imefichwa chumbani katika nyumba anayoishi mtuhumiwa. Amefikishwa mahakamani kwa hatua hizo zaidi za kisheria.